Kuwekea barabara za majina ya viongozi wetu.
Ndio.
Na Tanzania tumepiga mfano sana kwa maana kwamba sio viongozi tu wa Tanzania, hata viongozi wenzetu kutoka katika nchi nyingine za Kiafrika. Na hili ndio neno mwalimu wangu hapa Profesa Mtembe huwa analipenda sana, umajumui. Umajumui ni ujamaa, ni upamoja.
Ndio.
Yani ninavyokuwa niko Afrika Kusini nijihisi kama niko Tanzania, ingawa baadhi ya mambo yanaweza kuwa tofauti tofauti. Kwa hiyo unaona kwamba ndio maana kuna barabara ya Samora, umeona Samora Machel, na barabara ya Kaunda, umeona, alafu ndo unakuja kwa viongozi wetu sasa, Bibi Titi, umeona Mzee Ali Hassan Mwinyi ambaye leo amepita barabara hii kwa mara ya mwisho.
Kaunda, Kenyatta.
Kwa hiyo tunaipongeza sana serikali kwa kuendelea kuenzi na kutoa majina haya kwa vitu mbalimbali kurejelea viongozi wetu. Unaona hata Mwalimu Nyerere kuna vitu vingi sana hata kazini kwangu mimi ni kwa Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo tunaipongeza kwa jambo hili la ambao leo sasa hata wale vijana ambao tumeona wamekaa kando kando ya barabara ndio wanapata picha. Hata mwalimu akiwafundisha kule skuli sasa wanapata picha, kumbe hii barabara.
Naam. Daktari Ahmed Sof, wakati unaendelea kuhanikiza katika hilo, Khalid Gangana yeye alikuwa katika msafara na ameshafika tayari msikitini ili kuendelea kutujuza yale ambayo yanaendelea ndani ya msikiti, hasa katika kufanyikwa kwa ibada ama ya salati jeneza kwa marehemu Alhaj Ali Hassan Mwinyi. Kwako Khalid Gangana.
Yeye ndo aliyesema alaikum bisidqi, jilazimisheni kusema ukweli. Fa inna sidqa yahdi ila albir, ukweli wampeleka mtu kwenye wema.
Asante kutoka studio televisheni. Sasa ni katika msikiti huu wa BAKWATA ama unaweza ukauita msikiti huu wa Muhammad wa sita wa Morocco.
Dodoma TV inapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Facebook andika Dodoma TV, Instagram Dodoma_TV, Twitter Dodoma_TV na kwa YouTube andika Dodoma TV. Dodoma TV, Chili Hamonga.